Hili swala la mwisho nataka munifahamu vizuri. Mimi huwa sipendi kuyazungumza masala kama haya, lakini kuna klipu imeenea na maelezo shekhe kidogo nafikiri amepitikiwa kidogo. Sisi kuna masala twaita kutawasali, kutawasali, atawassul, kutawasali. Tawassul mimi ni kuomba kupitia, lakini mwenye kuombwa ni nani? Allah. Lakini naomba ya Rabbi, nakuomba kwa sehemu kama hii ni tukufu, nikidhie haja yangu. Nilomuomba nani? Lakini nimemuomba kupitia kitu fulani. Ya Rabbi, nakuomba kwa Qur'ani yako. Ya Rabbi, nakuomba kwa mja wako mwema huyu. Hii yaitwa ni tawassul. Sasa shirki, ya Rabbi nakuomba wewe na namuomba huyu munitengezee mambo yangu. Jamani, tufahamuni Kiswahili. Kuna ya Rabbi nakuomba kwa mja wako huyu mwema, kwa huyu, yani mimi nakuomba kupitia, kama mimi nikwambie wewe bwana nataka niombee mahala fulani, nitasema mimi nimetawasali kwa huyu, ende akaniombee. Hadithi ya tawassuli, Mtume swalla sallam atuelezea kuna watu watatu. Hawa watu hawa watatu, mmoja alitawasali kwa kazi ya kuwalisha wazazi wake. Mmoja alitawasali kwa kuacha madhambi, asema ya Rabbi, mimi niliacha kuzini kwa kukuogopa wewe tu, kwa ajili ya kuwa mimi niliacha kuzini kwa kuogopa wewe, basi tuondolee tatizo. Hii ndio tawassul. Hii ndio tawassul. Sasa suala aloulizwa shekhe, je, kuomba kupitia Ahlul Badri? Poleni, masala lazima niyaelezee na tusameheane akiwa tutatofautiana mimi na wewe. Sijakwambia uombe wewe wajiona wafaa kuomba. Manake kuna mmoja asema, siku moja aliniambia mimi, lakini ustadh, Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani, wa idha sa'alaka ibadi, shatu isome aya vizuri, wa idha sa'alaka ibadi anni. Mwenyezi Mungu hakusema wa idha sa'alaka ibadun, akikuuliza mja yoyote, a. Wa idha sa'alaka ibadi. Hapa kuna ye katika lugha ya Kiarabu yaitwa ya unisba. Waweza kumwambia mpe mtoto, mpe mtoto wangu, sawa? Hii wape watoto, hii wape watoto wangu, sawa? Haya, tofauti yake ni nini? Kuna mtoto, kuna na mtoto. Kwa hiyo kuna abdun, kuna na abdi. Mwenyezi Mungu hapa amesema katika Qur'ani, wa idha sa'alaka ibadi, waja wale wangu special. Kwani sisi si wake special? Wawajua waja wake special? Ibilisi alitukua ahadi kwamba atatupoteza, hakutukua? Alitukua? Nataka munijibu. Ibilisi alitukua ahadi atatupoteza, alitukua? Hakutukua? Lakini Mwenyezi Mungu alimwambia inna ibadi laysa laka alaihim sultan. Hii ni aya, si hadithi, ukaniuliza rawahu. Inna ibadi, wale waja wangu, laysa laka alaihim sultan, wewe huna uwezo wa kuwapoteza. Ibilisi sisi hupoteza, hatupotezi? Mmoja hapa ainue mkono anene, mimi Ibilisi hajaliwa kutupoteza, tamwatea swalisha ite kunuti. Taka mmoja tu hapa msikitini anene kwamba mimi maisha yangu Ibilisi hanipoteza. Wewe si mja wa Mungu? Swala wewe si mja wa Mungu? Ibilisi hawezi kupoteza. Sasa Mungu atuambia wa idha salaka ibadi, wewe Mungu amenena bwana ibadi. Sasa ni wewe, kama wewe omba. Kuna watu Mtume swalla sallam atuambia kwamba kuna watu wakitaka na Mungu wafanyia, ndio hao ibadi, fa inni qaribun ujibu da'wata da'i. Lakini ikiwa wewe hujaingia hapo, watafute walioingia wakuombee. Tumefahamu vizuri jamani? Watu hawataki hizi. Wajua Qur'ani hakuna maneno ya watu wawili. Qur'ani yote maneno ya nani? Huku Mwenyezi Mungu atuambia wa idha salaka ibadi, na huku Mwenyezi Mungu atuambia inna ibadi laysa laka alaihim sultan. Kuna waja wangu wewe huwezi kuwapoteza. Hao ambao hawawezi kupotezwa na Ibilisi ndio wale walioambiwa wakiwa wanayambo kwa Mungu, omba wewe mwenyewe, sipitie kwa mtu. Lakini mimi na wewe Tuzengee kila mtu watuombee. Sasa huyu shekhe aliulizwa, yafaa kuomba kupitia Ahlul Badri? Wajua kuomba kupitia sio kuwaomba Ahlul Badri. Hakuna hata mmoja aendao kuwaomba Ahlul Badri. Twamuomba Mwenyezi Mungu kupitia yule ombao huomba, ya Rabbi, hawa ni waja wewe uliwachagua ukawapa bahati ya kuwa wao washiriki katika vita vya kwanza katika Uislamu, na ukawapa utukufu ambao kwamba hujawapa tena maswahaba. Jibrili alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamuuliza, wale waliohudhuria katika vita vya Badri kwenu nyinyi mwawahisabu ni watu gani? Akamwambia hum khairun nasi fina. Mtume amwambia hao ndio bora wa watu kwetu sisi. Jibrili amwambie na wale malaika waliohudhuria vita vya Badri ndio bora wa malaika wale wote waliokuwa mbinguni. Si Mwenyezi Mungu alituelezea katika Qur'ani kwamba aliwateremsha malaika 1000 wayumdidkum, nena ile aya, hakuna aliohifadhi Qur'ani hapa. Mwenyezi Mungu aliwateremsha malaika 1000 katika vita vya Badri. Sasa wale malaika 1000 ndio malaika bora katika malaika wote waliokuwa mbinguni. Nikumalizie kuonesha watu wa Badri, wakati wa Fathi Makka, Mtume swalla sallam aliwaambia maswahaba hakuna mtu kutoa habari kwamba Muhammad ameamua kwenda kuiftahi Maka, kustoke story. Sikiza kwa makini. Kuna bwana mmoja aliandika barua akampa mwanamke akamwambia, mimi nitakulipa pesa, fanya bidii hii barua lakini isionekane na mtu yoyote, uipeleke Maka. Ukifika mpe mtu fulani. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa na maswahaba, akamwambia, akamwita Sayyidina Ali na maswahaba wawili, nimewasahau maina yao, akawaambia nendeni mahala fulani, mutamkuta mwanamke ana barua, nieteni hiyo barua. Jamaa akashangaa sana, Baba, angalia, angalia satellite ya Mungu hiyo. Leo utaambiwa GPS hiyo imeonekana hiyo kwenye ala ya Mungu. Sayyidina Ali wakatoka kweli, wakaenda wakamkuta ule ule mti alioambiwa, wakamsimamisha akamwambia, tupe ile barua ulioambiwa uliopewa na fulani iende kwa fulani. Ule mwanamke akashtuka, yani wamemtaja mpaka alonipa. Yeye mwanzo akaona uleni amenifitini sana mimi, nimekwenda kunena. Manake walikuwa wao wawili tu, hakuna wale watatu. Kisha hakuna ajuae kwamba yeye ametoka. Kama mimi sina barua, angalia, kaanza kuonesha, angalia, shika, sina. Sayyidina Ali akanena na Mtume habahatishi, hatotwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, nendeni mkatukue barua, iwe kweli hana huyu, haiwezekani. Sayyidina Ali akamwambia, angalia, wallahi nitakuvua nguo moya baada ya moya akiwa hunipi barua. Haiwezekani Mtume atuambie tuye kutukua barua kwako kisha utuambie sina. Wallahi nimekuapia nitakuvua nguo moja baada ya moja kama hunipi barua. Ule mwanamke akafungua kitu, akafungua nye, akaitoa. Maanake aliona sasa mambo serious baba, si mchezo. Akaitoa kweli ile barua. Ikaletwa ile barua kwa Mtume swalla sallam. Mtume huko ametoa warning, hakuna ruhusa kupeleka any information. Sahaba aandika barua, ndani ya barua kimeandikwa kwamba jamanini, Mtume ameahidi, Mtume amejipanga yuwaja Maka na hakuna jeshi litaweza kupambana na yeye. Kwa hiyo be careful, jiandalieni, nunueni. Kama kwa lugha ya sasa kuna lockdown yaja, hakuna kuku atakaye kutoka nje, watu wote watakimbilia ma supermarket. Yani wekeni store chakula. Mtume akamuita yule, hii barua ni yako? Ndiyo. Lipi lilokupekea kufanya namna hilo? Akamwambia Rasulullah, ni kweli umetukataza, lakini mimi nina familia kule, nimewapa kama tahadhari wajiandae kuogopa jeshi lako. Sayyidina Umar akanena, ya Rasulullah, mimi sioni huyu ila ameshakuwa nani? Mnafiki. Ni kweli si kweli? Ukiangalia, musipeleke ripoti, sahaba atoe apeleke, mekhalifu akukhalifu, ni ate Mtume ni mkate shingo. Unajua Mtume alimwambia nini? Ya Umar, innahu badriyun. Lakini huyu amehudhuria zita za Badri, ingawa amekhalifu amri yangu. Sasa amri ya Mtume na kuhudhuria zita za Badri kuna alaka gani? Faida ya kuhudhuria zita za Badri kisha wewe ukhalifu amri ya Mtume? Lakini Mtume swalla sallam ataka kuonesha namna gani kima cha mtu sahaba aliowahi kuhudhuria vita vya Badri.
Kwa kuwa yeye yule sahaba hata alikhalifu amri ya Mtume, lakini Mtume akamwambia Sayyidina Umar, hey, be careful, usiweze kumuudhi huyu, ni mtu amehudhuria Badri. Ehe, ahudhuria Badri nini? Walaalla Allaha ittala ala ahli Badrin faqala i'malu ma shi'tum. Kwa nini? Faqad ghafara Allahu lakum, fanyeni mutakalo, Mungu ashawasamehe. Mimi nikatoka, yani nasema ni mfano, mimi nikamwambia ya Rabbi, hawa watu wewe umewapenda, kwa mapenzi yako kuwapenda hawa watu, mimi nina shida kadhaa ya Rabbi, nakuomba kwa mapenzi yako ya kuwapenda hawa nikidhie haja yangu. Lakini shekhe atoke aseme kwamba ati mimi nawaambia watu wa Badri, mimi nimeibiwa, ndoni munitafutie. Kwani polisi? Hakuna hata mmoja na azimu nena maneno haya. Atena kunena maneno kanena mimi nimeibiwa chupi, hakuna wasoma Albadiri kwa chupi kwanza. Wajua, kieleze kitu. Na jamani, nataka tufahamu, ikiwa mtu amefanya makosa hufahamishwa, haambiwi hichi kitu hakifai tu, mwambie hii siyo ndia ya kuomba, ndia ya kuomba ni kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa. Kwa hiyo hii taarifa itokayo, hii klipu itangazwayo, imetangazwa makosa, haikuelezewa ile lengo. Kuomba kupitia kitu si makosa, kuomba kumpitia, kumuomba ule na Mungu, hii ndo shirki. Ya Rabbi, nakuomba wewe na namuomba wali fulani. Ya Rabbi, nakuomba kwa mapenzi yako ya kumpenda wali fulani, kwa mapenzi yako ya kuupenda msikiti fulani, kwa mapenzi yako ya kuupenda kitabu fulani. Hii alikuwa tukakatazwa, bado wewe umemuomba nani? Allah. Na ndio Mwenyezi Mungu akatuambia, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wabtaghu ilayhi wasila, tafuteni connection kwake yeye, tafuteni connection. Mtume swalla sallam, Sayyidina Umar amemuaga kwenda umra, amwambia ya Umar, ashrikna fi duaika ya ukhayya, niombe na mimi. Kwani Umar na Mtume bora kwa kuomba nani? Kwa nini Sayyidina Mtume amwambia Sayyidina Umar niombe na mimi? Kuna mahala patukufu zaidi ya Mtume? Hata yani kuomba dua kwenye Alkaba na kuomba dua yeye Mtume bora? Kwani Alkaba na Mtume bora? Hamuyui? Mtume na Alkaba bora? Jamani, ni kama wengine hawayui mpaka leo. Hakuna katika ardhi kitu bora kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si Qur'ani, si Alkaba, hakuna kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lao si Mtume kungekuwa hakuna Alkaba, lao si Mtume kungekuwa hakuna Qur'ani. Ni Mtume. Hizi zote zimekuja kwa ajili ya kuonesha sharafu ya nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Adhan.